Hiyo jifunze kuijua biashara yako. Know your business. Unachokifanya jitahidi kukijua. Unauza vitenge, jitahidi kuvijua hivyo vitenge uweze kumshauri mtu. Unafanya biashara ya saluni, lazima ujifunze kujua products za hizo biashara ya saluni. Kuna mafuta mengine yanamuongezea mtu mafuta, nyingine zinamkausha, si ndio? Kutokana na ngozi alionayo. Do you know? Au unajua kuuza tu? Huwa tunawashauri watu wengi ambao wanafanya marketing kwenye social media, usitangaze tunauza mafuta, nauza mafuta. Eleza, anza kueleza faida za mafuta. Anza kuwafundisha watu tu. Zinaitwa free tutorials. Unasuka watu nywele, jifunze kuwafundisha watu mitindo mbalimbali ya nywele kulingana na vichwa vyao. Hey, maana mwenye komwe tofauti na mwenye kichogo na tofauti mwenye asiyekuwa na komwe na kichogo, sio? Wewe sio tu maada mtu unauza tu, watu wanataka wakuamini. Tunachotaka kukijenga hapa ni trust. Hebu sema trust. Kuaminika. Na kuaminika, njia rahisi ya kuaminika ni kujua kitu unachokifanya. Nimekupa hapa mfano wa polisi, daktari, hao wote wanafanya, wanajulikana. Engineer, wanapendwa, wanaaminika, ndio maana wanafanya biashara nao. Kwa sababu wakati mwingine utafanya biashara na mtu ambaye hata kama umpendi, lakini kwa sababu anajua inabidi ufanye naye tu biashara. Wale ambao mna ubaguzi wa kikabila au udini, hivi unajua ukizidiwa, alafu aliyoko mbele yako wewe ni Mkristo, aliyoko mbele yako ni Muislamu, lakini ndio anajua sasa kuchoma sindano vizuri na kufanya operation, utakataa? Itabidi ukubali, sio? Hey. Why? Because they know. So one of the best interest ambao unaweza ukaipata, hakikisha kwamba unaaminika kwa kujua kitu unachokifanya. Jambo la tatu kwenye kujua, kwenye kuwa kuaminika, lazima uwe na vitu vinavyoitwa skills. Hebu sema skills. Skills ni maarifa ya kufanya jambo. Je, unajua kuuza? Kuuza ni maarifa. Kuna utaratibu wake wa kuuza. La sivyo utashangaa unakuwa na window shoppers wengi tu. Wanapita tu kwenye duka lako kila siku, wanapita. Wanaangalia tu, wanaulizia hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Wewe unasema hauna hela nini? Wanazo ila kwako hawanunui. Kwa hiyo lazima ujifunze kujua nauzaje. Mteja anapouliza bei namrudishaje ili aweze kununua tena. Mmejipanga hapa, wewe una saluni na jirani yako ana saluni. Unawezaje kumzuia ile ameuliza tu bei abaki hapo hapo asiende kule? Sasa wengi kinawashinda, wanaishia kwenda kwa waganga kienyeji. Sasa huyu mwenzangu atakuwa na mambo, ngoja mimi niende kwa mtaalamu. Lakini kuna watu wengi wanauza sio kwamba wanaenda kwa wataalamu.